Ah, mzee wa nyundo. Yaani unapita tu hapa sebleni, hata mama yako muone. Eh? Hivi mwanangu, hivi ni tabia gani unazozionyesha? Hapa sebleni kulikuwa na masofa, kulikuwa na friji, kulikuwa na kila kitu hapa. Vyote umemaliza kuviuza. Isitoshe mpaka godoro lako ndani umeliuza. Eh? Hivi una shida gani mtoto wewe? Mimi ndivyo nilivyokulea hivyo? Eh? Hivi kwa mfano babako angekuwepo humu ndani sasa hivi, hivi angefikiriaje eh? Aone hizi tabia zako za wizi unazozifanya. Sasa basi, vile vitu vyetu ulivyoviiba, simu pamoja na pesa, naomba uvirudishe. Tena sasa hivi uvirudishe. Sitaki matatizo na watu wa mtaa huu. Sisi tumeelewana? Alafu unajiita mzee wa nyundo. Sasa kama wewe mzee wa nyundo, mimi nitakuwa tindo la kutindulia hii. Mjinga wewe.
Atanasi, kumbe mimi nakutafuta upo huko nafua vinguo vyako.
Vipi? Habari yako?
Safi.
Karibu.
Leo nina bonge la dili, nina kama 5,000 hivi. Nataka ukanichotee maji.
Osiana bwana. Mbona nishaacha? Sasa hivi sichoti maji mimi hapa. Nina kazi nyingine kabisa tofauti na hiyo ya maji.
We.
Kabisa. Na hapa unavyoniona hivi nafua nguo, kesho naingia kazini.
Acha masala basi Atanasi. Unajua nimeacha mboga yangu huko jikoni itaungua. Twende ukanichotee maji.
He? Osiana, kitu gani ambacho ukiamini? Mimi sasa hivi sichoti maji. Unavyoniona hivi, nafua nguo, kesho naingia kazini. Yaani mimi sasa hivi ni mtu wa ofisini. Navaa na shine napendeza hivyo yani. Sio kuchota maji.
Sawa, lakini angalia, usije ukatukana na mama kabla hujavuka mto.
Osiana bwana, hiyo ni misemo ilikuwepo toka enzi hizo. Kwa hiyo wala usinitishe. Karibu.
Basi sawa.
Haya. Na tena waambie hivi watu wa huko wote kwamba sasa hivi sichoti maji, watafute watu wengine huko.
Sasa hizi mke wangu.
Josh, nakuomba mara moja. Nahitaji huo mkono huu hapa. Unaweza ukaniambia ile jeraha ni la nini?
Hili jeraha nimepata nilipokuwa nimeenda kufuata gari garage. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nawasaidia mafundi, so bahati mbaya mlango wa gari ulikuwa umenibana.
Ulipitia gereji? Kwa nini siku zote unapotoka humu ndani labda unaendaga gereji, usirudi na haya majeraha, urudi nalo leo? Alafu kingine, hili jeraha sio ni la leo, kama sio ni kwenye juzi jana, lakini usiniambie hili jeraha ni la leo.
Ni bahati mbaya tu mke wangu, kwa sababu yani hata mimi mwenyewe huyo fundi nimemfokea sana, kwa sababu zisingekuwa jitihada zangu mimi ningerudi mkono sina. Kwa hiyo hata kurudi hivi ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi unavyotoka humu ndani unaniaga kuwa unaenda kazini, kumbe huendi kazini bali unaenda shule kusomea uongo.
Hapana mke wangu, mimi sikudanganyi. Sasa kwa nini nikudanganye mke wangu? Nimekwambia kwamba nilikuwa nawasaidia mafundi baadhi tu ya kazi za hapa na pale, mlango kataka kunibana, na hivi penyewe ilikuwa natakiwa ushukuru Mwenyezi Mungu mke wangu. Mimi ningerudi mikono sina.
Okay, fine. Unaweza kwenda. Nimesema kuwa okay fine. Unaweza kwenda.
Mbavu mkubwa wewe. Eh? Hivyo mtoto gani wewe? Umeshamaliza kila kitu ndani. Mpaka TV unataka kuondoka na Alani mwanangu, TV nakwambia uondoke nayo. TV uondoke nayo. Hivi mtoto una shida gani wewe eh? Wewe una shida gani wewe? Kama sijakuzaa tumboni mwangu. Hivi mtoto nimekuja jinsi nimekuzaa wewe. Eh? Hivi mtoto nimekuweka tumboni miezi 9 wewe mwanangu wewe. Leo unafanya vitu kama hivi. Hivi mama yako angekuwa mpaka muda huu ange vituko vyote anavyoona hivi. Unanifanyia mimi mama yako vituko vyote hivi. Sawa. Leo kuja kunipigia mimi vitu vyote ndani umemaliza mwanangu.
Josh mume wangu, kwa nini sasa hivi tokea umeachishwa kazi siku mbili tatu hizi Umekuwa ni mtu ambaye umebadilika. Umekuwa na vitabia ambavyo sikuwahi kufikiria kama vitakuja kutokea kwako. Unajua jinsi gani mume wangu ninavyokupenda. Hata siku moja sijawahi kukufikiria kama utaweza kunichiti. Ila leo hii kwamba unanidhihirishia unaweza kufanya hivyo. Yaani leo hii imefika hatua unalala nje na nyumba yako, ingali mimi mke wako nipo ndani. Kitu gani unakosa kwangu? Nikufanyie nini ili mradi labda ulizike, ukae utulie? Ni kwa nini yani inakuwa hivyo mume wangu?
Mke wangu, mimi nadhani unafahamu fika ni kiasi gani nakupenda, na hata mara moja siwezi kufikiria kukuchiti, na sijai kufikiria kukuchiti mke wangu. Mambo tu ya kazi ndio yamenifanya nimekuwa niko busy sana siku mbili tatu hizi, lakini kusema kwamba mimi nakuchiti, hapana mke wangu. Nakupenda sana mke wangu, na unalijua hilo. Nakupenda kiasi kwamba sijawahi kufikiria katika akili yangu kwamba ninaweza nikawa na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba naomba unisamehe mke wangu. Nisamehe kwa vitu vyote ambavyo vimejitokeza hapa katikati. Lakini nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, sijakusaliti mke wangu, na siwezi kukusaliti mke wangu. Nakupenda sana mke wangu, sana.